J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ibrahim AMBOKILE bwana, dabi ya sana tulisikia hapa kati story Simba inaomba mechi ipelekwe mbele, sijui iahirishwe, kila mtu anaongea kwake. Lakini kikubwa tunaona hivi sasa Young Africans tizi ambao wanalifanya kupitia social networks zao, pia msemaji kile ambacho anakiandika kupitia mitandao ya kijamii inaonekana kama wakiwa wanaitaka zaidi dabi ya Kariakoo kupitia ngao ya jamii. Tofauti kwa upande wa Simba wanakuwa na ratiba zao nyingine, tunaona wanapromote mechi za kimataifa, vitu kama hivyo. Kipi kinawapa jeuri zaidi Young Africans kuitaka dabi ya tarehe 16? Maana hata walisema kama ratiba zinabana basi tucheze siku ya Yanga Day, sisi tuko tayari.
Mimi nadhani anachokisema Ali Kamwe ni kutokana na usajili bora ambao wameufanya, ni kutokana na kuwa na kikosi bora ambacho wanacho. Yanga ndio timu pekee ambayo inaongozwa kwa wanachama waliosajiliwa kidigitali, kadi zao mvua ikinyesha haziloi, zinasoma kwenye system. Yanga Afrika ndio timu pekee ambayo yenye ubavu wa kubaki na mchezaji mwenye thamani ya dola milioni 1.5. Sio kwa bahati mbaya, ni ubora na uwekezaji bora waliokuwa nayo. Kwa Young Africans hawa wanaoyasema kwamba wanahitaji dabi ya ngao ya jamii au ikipigwa hata kwenye Yanga Day, wako sahihi kutokana na uwekezaji ambao wameufanya, licha kwa matokeo ni jambo lingine, si ndio? Itakatokea mtu ukafungwa, lakini kuitaka mechi haimaanishi kwamba una kikosi kibaya. Una kikosi kizuri na unajiamini, twende vitani muda wowote. Kwa Young Africans wako sahihi kulidai hilo na ni haki yao, kwa sababu Simba imekuwa ni underdog. Unajua Young Africa kuifunga Simba ni fahari sana kwao kuliko kuifunga Azam.
Fahari sana kuifunga Simba.
Sana. Ni fahari mno.
Lakini sio kwamba kuichukulia yani dabi kama nyepesi ni kuikosea heshima Simba Sports Club.
Hapana, ni kutokana na ubora. Dabi sio nyepesi, na ndio maana wanachama na mashabiki wa hizi timu wanajaa kiwanjani. Mbona wajaa kwenye mechi ya KMC na Yanga au KMC na Simba? Lakini kwa sababu ya umuhimu wa hii mechi na ugumu na kutotabirika katika miaka ya nyuma, licha ya kuwa katika mechi 5 mfululizo dabi imetabirika na Simba imegongwa mara 5 mfululizo. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya kuwa na kikosi kibovu mbele ya Yanga, sio kwa timu nyingine. Kikosi kibovu mbele ya Yanga, sio kwa timu nyingine. Umeelewa? Na ndio maana hata katika dabi Simba inaingia kama underdog, mteja wa kuaminika, akikopa anarejesha kwa wakati. Ndio uhalisia wake.
Ibrahim AMBOKILE, tunaenda kwenye dabi ikiwa kocha Fadlu Davids anaenda kucheza, hii itakuwa dabi yake ya 4 kichezo, na maana alicheza ngao ya jamii, akacheza mechi 2 za ligi kuu Tanzania bara zote akiwa amepoteza. Kocha Romain Folz inaenda kuwa dabi yake ya kwanza kuiongoza Yanga Afrika. Labda hii inaweza ikampa faida Fadlu Davids kimbinu uwanjani, kuwapa wana Simba furaha.
Kwanza wana Simba wanapaswa kumpongeza kocha wao kuwa na moyo wa uvumilivu wa kugongwa mara 3 mfululizo, lakini bado anaamini kwamba ana kitu cha kufanya katika dabi ijayo. Kocha wa Young Africans Roman, yeye anaongoza na wachezaji ambao wanaifahamu dabi. Lakini kocha yoyote professional coach huwaga ateseki eti kwenye mechi fulani. Na ndio maana kwetu baadhi ya wachambuzi tulishawaharibu wasikilizaji au tulishawaharibu watazamaji kwamba unajua huyu kocha huyu hii timu bwana amekutia katikati. Hapana. Kocha kuna mbinu, kuna namna ya kiufundi anatakiwa ajue timu hii nimeipokea katikati, natakiwa kufanya nini katikati. Timu hii sikuipokea mimi kwenye pre-season, mechi moja kocha akafukuzwa, natakiwa kufanya nini wakati wa mashindano? Yaani ukishaona mchambuzi anaanza kutetea kocha eti kocha timu hii ameipokea katikati ya mashindano, sio kweli. Kocha wa Manchester Ruben Amorim, si ndio, alipokea timu katikati ya mashindano, timu ameanza nayo kwenye pre-season mpaka dakika hii hali ni tete. Utasemaje hapo? Sawa. Makocha Young Africans imeachana na Gamondi, amekuja makocha wangapi? Wawili. Amekuja, si ndio, Cyril Ramovic akapata matokeo chanya. Licha kwa aliondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ndani katika ligi yetu aliperform vyema kabisa. Amekuja kocha Hamdi Miloud amekuja kuipa Young Africans ubingwa. Alianza na timu msimu? Hapana. Ila kuna vitu vya kuviweka kwa wachezaji katikati mwa msimu, mwanzo mwa msimu kama kocha kafukuzwa wakati ligi imeanza, na mwisho wa msimu ambapo kocha kafukuzwa ligi inaelekea ukingoni.
Nakumbuka hapo kuna kocha alikuja kusema ligi haina ushindani. Ilikuwa ni kocha gani wa Young Africa? Ilikuwa ni Sead Ramovic.
Aliyasema yale ni kutokana na wapinzani nao kutana nao hawamshambulii. Sawa? Yeye anakuwa na mtu ambaye sawa umemfunga kitambaa cheusi, unajipigia mangumi wewe tu. Ile ni assignment kubwa sana kwa TFF. Ni assignment kubwa sana kwa bodi ya ligi. Kusema kwamba ligi yetu haina intensity, na ni kweli.
Kutana na Simba yule.
Uthibitisho huo ni kwa sababu ya ni uhakika. Isipokuwa Simba bingwa, Yanga bingwa. Sasa hapo kuna intensity. Wenzetu Ulaya ukiangalia Bayern wanachukua ubingwa mara nyingi zaidi. Kuna vitu ambavyo na misi, cha kwanza ubora, si ndio? Cha pili nguvu ya fedha kuweza kunyang'anya. Lakini kwetu sisi leo kiangalia kuna mapinduzi, amekuja kuchukua timu kama Bayer Leverkusen, njoo Uingereza, nenda Spain, ni mbadilishano wa ushindani. Kwa kosa kocha hakukosea. Kwa natumai hata katika msimu ujao tuone mapinduzi ya ushindani kweli. Watu waitafute Yanga kweli.
Watu wamesajili.
Watu waitafute Simba kweli. Mpaka dakika ukiangalia kwa ubora wa kikosi Young Africans, mechi ambazo Young Africans itacheza Benjamin Mkapa za mwanzo, hivyo KMC ifunge Yanga. La kuuliza wewe hapo. Pamba Jiji ifunge Young Africans.
Tabora ilifungaga nakumbuka AMBOKILE.
Sikilize. Tabora ilikuta Yanga nyanga nyanga, wachezaji wanalala Sinza, wanamkia hapo KMC si Chamanzi. Sawa? Hakuna kitu kibaya Yanga hii kuwa pamoja Avic Town. Narudia tena. Hakuna kitu kibaya hii Yanga kukaa pamoja Avic Town. Wiki zima mpo kule, weekend tu ndo mnakuja kumwagilia moyo huko na magari yenu. Jumatatu mpo kule. Shehe, ni taarifa si nzuri sana kwa Mtibwa Sugar.
Wanaanza kwenye mechi ya kwanza.
Na waonea huruma Mtibwa. Siitegemei surprise yoyote. Kwamba maiti kapiga chafya, ni uongo. Hii mbuzi kafia kwa muuza supu. Sio kwa ubaya, ni ubora wa Young Africans. Amini ninachokwambia. Ninaiona Yanga msimu huu. Kitendo cha kuutaka uwanja wa Benjamin Mkapa ndo uwe uwanja wa nyumbani. Hii Yanga inakwenda kuweka rekodi ya kufunga magoli mengi kuliko msimu uliopita. Yaani zikipungua pale 3, 4, 5 kawaida. Hawa Mtibwa Sugar, subiri uone. Yaani Mtibwa Sugar ifunge Young Africans Benjamin Mkapa. Haiwezekani.
Lakini mpira una matukio matatu AMBOKILE bwana.
Sikatai. Yanga ikifungwa na Mtibwa Sugar Benjamin Mkapa, Engineer Hersi Said, rais wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, mpira kweli na uheshimu. Lakini kwa quality ya Young Africans ikifungwa na Mtibwa, akate mishahara miezi mitatu wachezaji. Kata mishahara miezi mitatu, haiwezi aingia akilini.
Kwa habari inayoshangaza.
Moja kati ya timu mbovu kupata kutokea mpaka dakika hii nikikutajia, iko Mtibwa, sawa, KMC, Mbeya City timu yangu, usajili wako unanipa mashaka makubwa sana sana. And Tabora na wao wananipa wakati mgumu.
Kwa nini Mtibwa umewaweka?
Fountain Gate sajili zao tu
Mtibwa ndo wamepanda lakini
sawa, wasipoangalia hali ni tete sana msimu huu.
wale walioshusha wa Nigeria 10 kwa Fountain Gate wale.
Sasa sio kila foreigners ana ubora kucheza katika ligi yetu. Ndio yale akaja kina Ipe Kisenya Mie, wakaja kina Papendo, wakaja wakina nani Pa Omari Jobe, sio kwa foreigners wale. Ambacho amekizalisha kwa ligi yetu ni kitu gani? Haiwezekani. Walikuwa hawana ubora, sio kila foreigners anajua mpira. Unaelewa vizuri? Kwa nini maana yake walete wachezaji bora? Na namuona Doumbia kusumbua sana msimu huu, Mohamed Doumbia. Namuona Doumbia katika uwanja Benjamin Mkapa kusumbua sana.
Dombi hata kukaa na mali, Dombi anataka kuburudisha watu kwa wakati. Anaachia kakata chumba, anaachia kakata chumba na assist imo mpira kati. Huo ndio uhalisia. Amini ninachokuambia shekha wangu.
Kwako mpaka sasa Ambokile, nani unampa asilimia kubwa ya ubingwa?
Yanga Afrika.
Simba bado mjashuhudia mechi yake.
Sawa.
Mjaji baada ya kuona mechi ya kirafiki Benjamin Mkapa.
Ni kweli, lakini Yanga Afrika zinaipa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa msimu huu. Wai bingwa mtetezi, pili umoja wao waliokuwa nao. She, yani timu ambayo viongozi na mashabiki wanatokanana kuombana radhi kila siku. She, ni ngumu kupata matokeo chanya. Umemtukana mtu umemwomba radhi, umemtukana mtu umemwomba radhi, umemtukana mtu umemwomba radhi. Haiwezekani. Hao ni wanachama aina gani? Unaelewa vizuri? Na akiendelea kumtukana Mangungu, Yanga bingwa. Uje Mangungu na ameshikilia roho ya Simba. Wakiendelea kumtukana yule, si mwenyekiti. Sasa unapomtukana babako kweli utakuwa na maisha mazuri? Huwezi. Imeandikwa, waheshimuni baba na mama yako upate kuishi siku nyingi duniani. Imeandikwa. Imeandikwa, heshimuni mamlaka zilizowekwa duniani. Sasa kama unamtukana Mangungu unafuta kwa bingwa. Simba imekosa ubingwa mara 4 mfululizo kwa sababu ya kumtukana Mangungu. Huo ndio ukweli.
Ibrahim Ambokile, tumalizie kwenye hili. Umesikia kuna story ambazo zinaenea kama tetesi kuhusu Anthony Mligo kwamba kuna pesa ya sign fee ambayo hajalipwa, anataka kuvunja mkataba na Simba Sports Club.
Yeah, hiyo ni kweli. Mlingo bado anadai pesa yake sasa ni free. Huo ni ukweli, sio tetesi. Ni ukweli. Yeah, ni ukweli kabisa. Kwa mujibu wa chanzo changu ni ukweli. Na moja kati ya mambo ambayo yatakayoumiza Simba ni viongozi kuwa na mgawanyiko. Nishawahi kusema mchezaji anapaswa kusajiliwa na timu, sio na kiongozi. Ukisajiliwa na kiongozi akiondoka, akifa. Na ndo nayasema hata katika viongozi wa siasa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.